Tegemea Mwokozi, kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake, nina raha moyoni. Yesu, Yesu namwamini, nimemuona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Haleluya takatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu wimbo umekuja rohoni kwa maana huu ujumbe wa leo ni ushuhuda. Ni ushuhuda, ni maneno ambayo Bwana amesema nami, na aliposema nami, alisema nami kitambo. Amekuwa anasema nami akirudia, alafu ananiambia sema na watu wa Mungu, kina mama wenzio, hasa wale wanaokuja wanapitia mambo mbalimbali, wanakutana na vita mbalimbali. Hebu sema nao. Sema nao kwa sababu ipo hatari. Kupitia hili swala la hofu, kuna hatari ya kuingia kwenye hukumu. Hebu tuombe. Mfalme, tunasema asante. Mtakatifu, tunasema asante. Kila nafasi, kila sekunde tunayopata, haleluya, kushirikiana maneno ya uzima ni neema ya pekee ambayo hatupendi tuizoee. Hivyo tunakushukuru, tunanyenyekea tukija mbele zako, kwa maana ni wanadamu. Haleluya. Huu mwili, hiki kinywa, hii akili, vifaa vyote vinavyotumika Bwana, ni mwanadamu anayekwenda kuongea. Ninakusihi, ninaomba nishuke, wewe uinuke. Ninakusihi Roho Mtakatifu, japo sistahili, ukanene kupitia mimi, kwa maana yupo mtu anahitaji neno la leo, na hata mimi ninayeongea mara kwa mara nahitaji hili neno. Tunatiisha kila kifaa kinachotumika kutoa neno hili, moyo, akili, fahamu za anayesikiliza, akapokee kile ambacho umedhamiria Mfalme. Tunaomba yote haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu, tukiomba na kushukuru. Amina. Haleluya. Neno hili ni linahusiana na hofu. Hofu na kuingia mbinguni. Mwingine anaweza akasema vinahusiana vipi? Ni kweli, hata mimi nilijiuliza swali nilipokutana na hili neno. Neno tunalosimamia zaidi linatoka Ufunuo wa Yohana 21:8, ambayo inasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Kwa kweli nilishtushwa mimi nilivyoona ili andiko mara ya kwanza kabisa, na baadaye nikalielewa vizuri, nikasema bali waoga, waoga inakuwaje? Nilishangaa sana. Na zaidi sana hili neno nilikuwa ninakumbushwa wakati hizi nchi tunazoishi tulikuwa tunapitia kipindi kigumu sana, kipindi kile cha corona, na ambacho nilikuwa naona watu, ndio hapo nilipogundua watu wengi walikuwa wanaogopa kifo. Na hapo mimi ilibidi nijiulize swali, je, niko tayari? Niko tayari? Ninaonaje kuhusu kifo? Hasa ukiona ndugu, rafiki zako wa karibu wanapoteza, wanaondoka duniani. Sasa nikamuuliza Bwana, hili neno unataka kuniambia, je, kuna wale ambao wanapitia vitisho kabisa? Anashuhudia, tumeonyeshwa hata wengine wanaonyesha picha, wengine wanaonyesha kabisa shuhuda, ni watu ambao ninawaelewa, ninawaheshimu, wameokoka muda mrefu, anakuambia vitu wanavyopitia usiku.
Mtu anaona kabisa kwenye nyumba yake vitu vinasogea, vitu vinahama, anaona maluweluwe usiku, ndoto mbaya, kelele usiku, vituko vya wachawi, yani mvurugu nyingi sana. Yani hofu ya kweli. Unajua kuna hofu nyingine, kuna mwingine ana hofu ya kupita kiasi. Kitu kidogo tu ameshaogopa. Huyo ni mtu bado anahitaji maombi, anahitaji neema, anahitaji kukua katika neno, wala sitamkatisha tamaa kwamba ni mahali ambapo Yesu anatukuta. Kwa hiyo mimi naomba mtu wa hivyo, neno la leo likakupe moyo, likakupe nguvu ya kusimama imara, ya kusimama vizuri, kwa sababu hatari ndio hiyo tumeambiwa kwenye Ufunuo wa Yohana 21:8. Na nisipoongea nikaogopa kumkwaza mtu, nikaogopa kutokueleweka, mimi nitakuja kudaiwa damu ya mtu. Bwana Yesu ilibidi anipitishe kwenye safari katika hili neno, hili somo. Nikauliza swali, je, hawa wanaotishiwa kabisa kiwaziwazi? Kuna mwingine kwa mfano anatishiwa katika, yani kimwili hivi, kwamba mtu anamtishia uhai wake, mtu anamwambia utaona, mtu anamletea majambazi, Mtu anamtishia. Je, hao vipi? Watahukumiwa katika neno hili? Niliuliza hilo swali. Nikaambiwa ndio. Watakuwa katika hatari ya hukumu siku hiyo ya mwisho, iwapo, neno la muhimu hapa ni iwapo hawatapambana na vita hiyo. Unajua tuko na malaika anaandika mema na mabaya, kila tunachokifanya. Mimi hapa ninavyoongea na wewe, ningeamua bwana leo Jumapili. Jumapili kwanza, Jumapili hapa ni jioni saa hizi, na sababu moja mbili na nyingine, naweza nikafanya vitu vingine. Malaika wangu angeandika. Aliambiwa atoe somo kuhusiana na hofu, akaamua kufanya kitu kingine. Malaika anaandika kila saa. Sasa hapa nikaambiwa ndio, iwapo hawatazingatia yafuatayo. Sasa mpendwa, hebu tuende hii safari pamoja. Naongea na mama wenzangu, naongea na mabinti, naongea na wale watoto ambao tunawalea. Kuna watoto tunawalea kiroho. Nitadaiwa kile ambacho nimepewa kufundisha nikaacha kufundisha. Kwa hiyo mimi ninaomba tu we nisikilize. Kama ukiwa na neema kusikiliza, ukiona hili somo linakufaa na mtu mwingine litamfaa, we sikiliza. Twende hii safari. Kwa sababu kuna wengine wanasema mama, naomba uendelee kufundisha hiki. Mama, tunaomba ufundishe hiki. Sasa mimi siwezi kusema hapana. Ni kwenda mbele za Mungu, ananiambia sawa, fundisha hiki, tumia maandiko haya. Tuendelee. Mpendwa, tukumbuke hili siku moja zote. Kumbuka hili na fundisha watoto wako. Fundisha watu unaowashuhudia, fundisha watu ambao unawalea kiroho. Hofu na imani hata siku moja haziwezi kukaa sehemu moja. Yaani wakati mtu ana hofu, tujue kabisa kwamba wakati ule imani imefanya nini? Iko pembeni. Ndicho maana ukiona hili andiko lilivyoandikwa, hebu turudie linasemaje? Linaanza linasema hivi, bali waoga na wasioamini. Hii ndio sababu. Mwenye kuogopa, ile saa ameogopa, anaweza kuogopa kwa sekunde, unaweza kuogopa kwa dakika, unaweza kuogopa kwa usiku, kwa wiki, muda wote ambao hofu inakujaa. Ina maana imani imeondoka. Ina maana hilo andiko tutahukumiwa kwa maneno yaliyo kwenye neno la Mungu. Jinsi gani tutahukumiwa? Mungu anajua. Sisi tunachotakiwa ni kupambana, tulijue neno, tulitii neno, tuliishi neno, tunze utakatifu, tumpendeze Mungu. Kila mtu anaposhindwa, anapozidiwa na uoga, ina maana sekunde ile, dakika ile, ameacha kukumbuka uwezo, neema na rehema na nguvu za Bwana Yesu. Na wengine wanaonesha zile, acha tu mtu uwaze. Unajua ubinadamu ni ubinadamu. Hata mimi leo sasa hivi nikisikia bomu limelipuka hapo nje, puu, lazima moyo wangu utafanya nini? Utashtuka. Lazima nitataharuki. Kuna nini kinaendelea? Huo ni ubinadamu. Sasa hivi likinitokea hapa lijoka likubwa hapa nilipo, ubinadamu, nitashtuka. Hiyo sio dhambi, bali dhambi ni kufocus na ile, yani ni kushikilia kile kinachonitisha, nikasahau ukuu wa Mungu. Dhambi inakuja pale ambapo nitakosea kuhandle hiyo challenge, hiyo kitu kinachoniletea hofu, Nikakihendo sawa sawa, nikaenenda nacho, nikadeal nacho sawa sawa na neno la Mungu. Haleluya. Na unakuta mwingine kwa matendo anayofanya anaonesha kabisa wameliona tukio hilo la kutisha ni muhimu kubwa kuzidi uwezo wa Bwana Yesu, nguvu ya Bwana Yesu, neno lake. Haleluya, mamlaka yake. Haleluya. Tuwe makini sana watu wa Mungu. Na kuhakikishia tumeshaishi sisi mahali na mtumishi wa Mungu tunaenda huduma, tumeshaona vitu vingi. Na kueleza uovu upo, na kueleza ubaya upo, na kueleza mambo ya kutisha yapo, lakini ni jinsi unavyohandle. Yaani mtu anapokamatwa na hofu kupita kiasi, cha kufanya ni kutubu, kuwa makini, mwepesi kutubu. Tubu. Unatubu kwa nini? Na anayekutisha ni mtu mbaya. Ninakwambia utubu kwa sababu gani? Ile hofu. Kwa sababu hofu utaelewa ukija baadaye nikikuelekeza hofu ni nini hasa. Kwamba hofu ni roho na ni mlango, utaelewa inabidi utubu. Ninakueleza mimi ambacho nilielekezwa. Sasa ni juu yako utafuata vipi. Mungu akusaidie. Kwa sababu hii ni safari. Tunapeana nguvu, tunashikana mikono tukielekea mbinguni. Unatakiwa utubu. Niliambiwa tubu, muombe Bwana akupe ujasiri, hekima na nguvu ya kushughulikia hali hiyo vizuri zaidi, wakati huo na wakati ujao. Hebu muulize Mungu jinsi gani utamheshimu na kumpendeza Bwana ukipewa jaribu kama hilo wakati mwingine. Kwa sababu kwa kila mtu ni tofauti. Somo lisije likawa refu sana. Nimeshatishiwa mimi mara kadhaa binafsi, tena wakati hata sijui neno la Mungu vizuri. Uko katika maombi. Kuna wakati nilikuwa kwenye maombi miaka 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 hiyo ya kufunguliwa. Nadhani sasa zile roho zilikuwa zinajaribu kutisha. Nilikuwa maombi ya kufunguliwa miaka hiyo zaidi ya sijui 10 na ngapi iliyopita. Unaona upande wako wa mwili wa kulia, nilikuwa upande wangu wa kulia unasukumwa, yani unaona una paralyze. Nimelala tu hivi, nilikuwa tunapumzika katikati ya neno, unapewa neno, mmefunga. Neno maombezi, neno maombezi. Mimi namshukuru Bwana Yesu alinipa hiyo neema. Na Bwana Yesu awabariki, wakumbuke wale watumishi wa Mungu waliotumika kwa hiyo huduma. Kwa miaka mingi sana, mingi sana. Mpaka inabidi nitulie nikumbuke mwaka gani. Nilichojua wakati ule, kwa sababu nilikuwa nimefundishwa neno moja, nilishika neno moja kwamba mimi ni askari. Hicho tu. Nilikuwa nimelala pale, siwezi kusogea, siwezi kufanya chochote, ila upande wangu wa kulia unapozeshwa. Nikasema shetani, rohoni nikasema shetani, nikiamka hapa utajua Yesu ni nani. Nilikuwa na hasira kiasi hicho. Kwa sababu gani? Sikujua kwamba mimi mapito ya maisha, wale mambo ambayo nilikuwa nimepitia kwenye maisha yalinifikisha kuwa hatua ile. Mimi nilienda kwenye ile kambi ya maombi kufuata ushauri wa mama mtu mzima ameokoka. Akaniambia, wewe ninavyokuona mapito unayopitia maishani unahitaji kuombewa. Nashukuru Mungu sikuwa na kiburi. Nimeokoka miaka 20 na ngapi? Wakati huo nilikuwa nimeokoka muda mrefu sana. Sikuwa na kiburi. Niliangalia mapito ninayopita nikasema kweli nina tatizo. Yalikuwa mapito mabaya sana na magumu sana. Niliingia kwenye ile kambi ya maombi, ninaamini kabisa mimi, hii itakuwa siku mbili tu itaisha. Nilishangaa. Na kwa vile nilikuwa sina maarifa ya kiroho, niliingia pale kiukweli sina maarifa ya kiroho. Kwa sababu ndio maana unaona sisi wengine hatuachi kuja kwenye hii mitandao kuongea neno la Mungu. Ningepata neema, ni makosa yangu mwenyewe. Unajua kuna mwingine hajui anatakiwa kutafuta maarifa ya kiroho. Ndio nilikuwa mimi huyo. Siwezi kumlaumu mtu mwingine yoyote. Niliokokea kwingine, sikutulia kanisa moja kwa sababu nilikuwa hata uhuru wa kumwabudu Bwana sikuwa nao kutokana na pale nilipokuwa na maisha yangu yalivyokuwa. Na sikuwa na hekima nipambane vipi. Tuendelee na hili somo. Mpendwa, yani ni kama kitu kiliniachia. Niliamka pale nilipokuwa nimelala. Nilisimama wima, nilianza mpendwa, yani ndio Mungu anasema Mungu ana rehema sana. Bwana Yesu ana rehema sana. Sikuwa nakumbuka andiko hata moja. Ila nilikuwa nasema hivi, shetani una mamlaka katika jina la Yesu. Mimi ni mshindi, hutaweza kunishambulia, hutaweza kunipoza mwili katika jina la Yesu. Wewe ulishashindwa kwenye msalaba wa Calvary. Yani Bwana Yesu ni rehema. Yani niliomba maombi mepesi ya jinsi hiyo, akanirehemu Bwana Yesu.
Niliongea ninavyojua neno, niliongea nikikiri ushindi kwa kinywa changu. Nadhani kilichonisaidia ni mimi kukiri ushindi. Mpendwa, shuhuda zipo nyingi. Hii nimetoa shuhuda, kuna wale wenzangu, wapendwa wenzangu wale wasomi. Unajua kuna wasomi ambao hawaelewi kuna mambo ya giza duniani. Hao ninaongea kwa faida yao, tusiwapoteze kwenye hili somo. Kwa hiyo mpendwa, naomba usikilize na kusihi. Wewe ambaye unasema haya mambo ya hofu hofu, huyu anafundisha nini? Kuna wengine wanatuonaga si walokole tumezidi mno. Twende na hili somo. Ndio maana tumeambiwa katika haya majaribu yakitupata, tumeambiwa katika Mathayo 26:41, kesheni, ombeni, msije mkaingia majaribuni. Roho imeridhia, lakini mwili ni dhaifu. Roho iradhi, inategemea tafsiri la Biblia unayosoma, lakini mwili ni dhaifu. Hili neno aliongea Bwana Yesu kwa wanafunzi wake. Majaribu lazima yatakuja. Lazima yaje. Tukiwa hapa duniani lazima yaje. Zaidi ya hayo, kitu kingine ninachoelewa, kwa nini hili somo ni muhimu? Hofu. Hofu sio ya kucheza nayo mpendwa. Hofu ni roho iliyo kamili. Alafu hofu ni mlango. Ni mlango wa uhakika na unatumika kwa uthabiti na ulimwengu wa giza kuingiza maroho mengine ya uharibifu katika maisha. Hiyo ninajua kwa uhakika kabisa. Kama ulikuwa huelewi, please elewa kuanzia leo. Fundisha watoto wako. Kuna wengine watoto wetu ni waoga, ndio mtoto anakuwa, anapitia mapito, Ameona mengi. Ameona mengi sana kutegemea ulikoishi duniani. Kuna mwingine ameona mengi anamtisha. Sasa fundisha mtoto wako. Hii ndio ina maana we mtoto wako kama unaye, mfundishe kuhusu maandiko haya na nitakuja kutoa maandiko ya kutumia wakati wa unaombea dhidi ya hofu. Mfundishe, mfundishe vya kutosha, muimarishe, omba naye, mpe nguvu, mpe ujasiri. Kwa sababu tutadaiwa roho na nafsi za watoto wetu siku ya mwisho. Mimi hapa wale ambao wanategemea nitoe hili somo, nitadaiwa nafsi zao nisipotoa hili somo. Unaona kumbe hofu na kutokuamini kunaweza kukuingiza kwenye nani jehanamu. Ngoja nikupe ushuhuda mwingine mfupi. Siku sio nyingi sana nilikutana na ushuhuda wa mama mmoja ambaye alikuwa anaombewa na watumishi wa Mungu. Sasa hizo wanaotoa ushuhuda ni watumishi wa Mungu wawili. Wako Marekani, wazungu. Alikuja kanisani kwa huyo mama, amejaa mapepo ya kumtosha. Yaani hajielewi, ni neema ya Mungu ilimsaidia kaingia pale. Yule mama aliweza kupata neema ya kuwapatia watumishi wa Mungu ushuhuda wake kwamba yeye, unajua huku makanisa yako mengi, imani ziko nyingi. Kanisa linaloabudu shetani liko wazi, wala halijajificha. Yaani ukitafuta liko wapi, branch iliyopo karibu na wewe ipo, unaenda tu, huna wasiwasi. Kwa hiyo akasema yeye alizaliwa kupitia matambiko ya kanisa la wachawi. Yaani kuhani wa kanisa la wachawi, kiongozi wao, anazaa na wanawake wa mle ndani. Nia ya wale watoto ni nini? Wale watoto ni kazi yao ni kutolewa tu kafara. Na wapo wengine nashuhudiwa, bahati mbaya au mapito ya maisha, umezaa na wanaume au mwanaume ambaye hana hofu ya Mungu, alikuwa na nia mbaya. Kwa hiyo wale watoto wako walikuwa nia ya ule mtu sio nzuri. Mama, simama vizuri, mkumbatie Yesu, mshike Yesu kuliko maelezo. Shika neno kuliko kitu chochote. Usiogope na vitisho vyovyote. Ni afadhali usimame na Yesu 100%. Watoto tunaopewa, wale watoto nafsi zao, all souls belong to the Lord. Nafsi zote ni za Bwana. Mshike Yesu mno kuliko kuogopa yale unayoona mapito kupitia wale watoto. Mwisho wa siku Bwana Yesu ataona huyu ananiheshimu, huyu ananiamini, hebu ngoja nimpiganie. Lakini ukifocus kwenye uoga wa yale mapito unaona watoto wako wanapitia, mpendwa, kuna hatari. Wewe waliokupa majaribu, watoto unaoogopa sana, baada ya kushika neno, kuna hatari mwisho wa siku. Ili andiko, kuna hatari. Na utadaiwa nafsi za watoto wako ambao unashindwa kuwajaza neno. Tuendelee na somo hili, ni somo zuri. Huu shuhuda, huyu mama akawaambia hivi alivyokuwa mdogo. Kwa hiyo alizaliwa kwenye sio. Kwa hiyo alikuzwa katika wale wanaoabudu lile kanisa. Anasema ili nia ya watoto wanaozaliwa mle, wale makuhani, ili wawatumie vizuri kwa ajili ya shughuli zao, wanawajaza hofu. Hofu inafungua milango ya maroho mingi, kwa sababu nia ya wale makuhani ni kuwajaza mapepo ya kutosha kutokana na nia zao na waliokuwa na kazi za watoto. Anasema alivyokuwa mdogo, mdogo kama miaka 2-3 hivi, anakumbuka kwamba ulichukuliwa mzoga wa mnyama. Ninaposema mzoga, mimi kwa kuelewa kwangu, mzoga ina maana umeoza. Umeoza maana yake nini? Sikuna funza wako pale, unanuka. Ndio ninavyoelewa mzoga. Unachukuliwa mzoga, unatolewa vya ndani, sijui kama vinatolewa vyote au vinabakizwa kiasi. Anapasuliwa katikati ya tumbo, miguu huku, kushoto na kulia. Anapasuliwa, sijui kama vinatolewa, maanake ninavyozungumza vimetolewa kwa sababu yule mtoto analazwa mle ndani ya mzoga wa mnyama, anawekewa tube ya kupumua, sijui anamfungia mdomoni ili apate hewa. Mpendo wa Mungu, wanashona ule mzoga, mtoto anakaa mle sijui muda gani. Ona jinsi ambavyo shetani na uovu wake yuko serious. Watu wa Mungu, hebu tuwe serious, tuache mchezo. Tuache kushangaa shangaa. Kwa nini? Unajua unapouliza swali kwa nini, ina maana wewe ndani yako huna neno. Ina maana je, huamini neno la Mungu? Tumeambiwa siku za mwisho uovu utaongezeka. Huamini neno? Focus na kuenda mbele, ushinde hii safari ya kwenda mbinguni. Usishangae kwa nini watu wanafanya uovu. Watu wanafanya uovu kwa sababu shetani ni mwaminifu kwa kazi anayoifanya. Shetani yuko serious, apotee na wengi, apoteze wengi. Sasa acha kujiuliza uliza, ninakuomba ili somo likupe nguvu ya kupambana na kusonga mbele. Yule mama kwa kifupi alikuja akafunguliwa. Kuna mambo mengine kwenye hiyo shuhuda sitaki kuyazungumzia hapa, maana tutaenda nje ya somo. Ni ushuhuda ulikuwa mrefu. Haleluya. Ipo siku labda Mungu Bwana Yesu akinipa neema, nitautoa ushuhuda, nitautafsiri. Haleluya. Sasa hivi kuna masomo mengi sana ya kutoa, mengi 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 mno, mengi. Naomba Mungu nisije nikamkosea. Tuendelee na hili somo. Sasa ndio maana mimi muda wote siku zote huwa napambana sana na kuipinga hofu. Nataka nipinge hofu. Sitaki kuendekeza hofu. Yaani tafadhali ninakusihi usije ukapuuzia swala la kuwa na hofu hofu muda wote. Kwamba ukaacha kuishughulikia, ukasema ndio mapito ya kawaida, ni makosa yao, ni wabaya wananifanyia hivi. Lakini tayari hofu, kumbe hofu imesha kuingia. Hofu imesha kuingia. Hofu inatawala maisha yako. Hofu inasababisha wewe unafanya maamuzi ya aina gani. Kuna hatari. Tutaenda kuchanganua maandiko, utanielewa. Hasa hofu unapoiona kwa watoto wako. Huyu mtoto bwana ndivyo alivyo, ni muoga sana. Watoto wako mpendwa, wanakutegemea kwa kiasi kikubwa sana katika safari yao hapa duniani, ili waishie mbinguni au waishie jehanamu. Either waishie mbinguni, wasije wakaishia jehanamu. Wanakutegemea wewe mama mzazi unayewafundisha, au kama wewe ni dada mkubwa, wadogo zako wanakutegemea. Mtu yoyote anaishi ndani ya nyumba yako, labda unaishi na watu wanakusaidia pale nyumbani na wamekubali wewe wafundishe neno. Mpendwa, lijue neno kuliko maelezo. Usiseme hii ni kazi ya wachungaji. Usiseme uko bize. Mpendwa, uko bize. Uko bize. Mbele ya kiti cha hukumu utasema uko bize. Mimi ninafanya yale ambayo ninasukumwa kuyatimiza mpendwa, kwa sababu kila mtu apambanie mbingu. Tafadhali kumbuka, chochote kile utakachowafundisha watoto wako, chochote utakachojifunza wewe, chochote utakachopuuzia kuwafundisha watoto wako, inatengeneza hatima yao ya milele. Na wewe kama mlezi utaulizwa na Mungu. Unataka uwe huna lawama yoyote mbele za Bwana kuhusu watoto wako, watu ambao unawalea, watu ambao unawafundisha. Wafundishe neno, waombee, waongoze sawasawa katika njia ya Bwana. Tunaelewa kabisa uamuzi wa mwisho ni juu yao. Mtoto kuanzia wa miaka 5, 6. Wengi hawaamini hili neno. Jinsi ambavyo akishafika wakati anajua kwamba nikiamka navaa, hata kama anavaa vibaya, anajua nikienda kujisaidia najisafisha. Anajua hiki na chakula nakula. Mpendwa, huyu ana uwezo wa kuelewa mema na mabaya.
Akiitwa mbele ya kiti cha hukumu, mauti ikikutana naye umri huo, kuna wakati atafika atajibu mbele za Bwana. Ninavyoelewa mimi, wachanga wale wa mkononi wale ndio wanaingia mbinguni kwa sababu bado hawajajijua. Lakini mtoto ambaye tayari ukimwambia we acha, jifunze ambacho nimeona watu wanafanya. Huku kuna watu ambao mtoto akiwa mjamzito anasikiliza nyimbo za kusifu na kuabudu. Wako wengine hata nchi zingine za Afrika, nchi za Ulaya, za wapi, ana nyimbo za kuabudu, anamwombea yule mtoto, ananena kwa lugha, anamwombea yule mtoto, anasema naye mambo ya Mungu. Ushaona mtoto tunaona kwenye Biblia mtoto wa Elizabeth alijazwa Roho Mtakatifu, Yohana Mbatizaji. Wengine wanaanza mapema, wana hekima ya kuanza tumboni. Sasa usiseme mtoto wangu ni mchanga. Usije ukadaiwa nafsi yake, roho yake. Kama unaweza kumkataza mtoto, we acha, anakuelewa. Anza kumfundisha neno. Kaa naye kwa mpakate, mwambie mtoto tulia. Ah, tulia, huyu ana fujo. Mwambie tulia kwa jina la Yesu, tulia. Sasa ni afadhali iandikwe na malaika wako, umemtandika kiboko kidogo ta. We, tunasoma neno la Mungu. We, tuko kanisani sasa hivi. We, ni saa ya kuomba. Ndio namlea mtoto, anajua da, mama nikiona ameshika Biblia sio saa ya kucheza. Mtoto ni mdogo, umri mdogo, mfundishe neno moja tu. Yesu anaokoa. Anza mafupi. Yesu ana nguvu. Yesu anaweza. Mdogo, anza unakaa naye, unasema saa ya kusoma maandiko. Unampakata, walio nyumba yako wanasoma neno. Leo sasa hivi tuna kariri neno. Tunaelekezana na wamama hapa. Andiko la leo ni nini? Kazi njema fulani. Umefanya vizuri, umeandika. Leo fulani, andiko la leo kwenye ratiba yake. Kwenye kundi letu tunatoa ratiba ya kusoma Biblia. Hiyo ratiba wiki ya kwanza, unaweza wiki ya kwanza yale ni siku 7 nadhani. Hata ukichukua mwezi mzima, mradi malaika wako, yani ukiitwa kwenye, yani Yesu akija sekunde hii akukute huyu kwenye nyumba yake ana ratiba ya kusoma neno. Kila siku anasoma neno. Kwa uwezo wao wanasoma neno. Na kweli malaika wako anaona huyu ndio anafundisha watu wake kwa uwezo wao neno kiasi hiki. Na yeye mwenyewe anaamka usiku wa manane, anamheshimu Mungu wa kutosha. Mchana kuna kelele, mchana kuna fujo, ana mambo mengi, majukumu ya maisha. Usiku anaamka, anachukua muda, anasoma lile neno. Waombee, waongoze. Siku ya mwisho wakikua, wakifikia maamuzi, wanaamua kufuata au kutokufuata. Mtoto akiwa mkubwa au mdogo, mradi wewe unataka nini? Umetimiza yale ambayo Bwana anategemea uyafanye. Nazungumzia somo la hofu. Kuna wale ambao watoto ni watu wazima tayari. Wewe kilichobaki hapo ni kuwaombea. Tubu kwa niaba yao kila unapoomba. Kila unapoenda madhabahuni, inua wale watu ambao wako kwenye listi yako. Hawa watoto watu wazima, ndugu zako, wadogo zako, dada zako, kaka zako, waombee, kwa sababu kuna hukumu ya kuto kuwaombea watu ambao tumeunganikana nao kwenye familia. Sisi tunaenda hatua zaidi. Yoyote ambayo yuko kundi letu la Jesus Reigns Restoration Ministry, tunamuombea, tunataja, tunaomba. Yuko mle kwa sababu maalum. Na watu wazima hawa watoto ambao wana watoto wako tayari ni watu wazima, ndugu zako ni watu wazima, unawaambia wasikii. Kila ukipata kichansi, si wanakujaga kwako, wanakujaga wakitaka maombi, wakikwama si wanakujaga. Naomba uniombee nimekwama hili, chomeka neno. Sasa utawekaje neno na shuhuda kama wewe usomi neno? Soma neno. Ndio maana tuna kundi la kusaidia watu. Pale hamna fujo nyingi, haliko bize, hakuna mambo ya kuchekesha na kusisimua wewe. Mle kama ukiwa na swali la Biblia, njoo. Kama ukiwa na kitu cha kushare, neno zuri limekupa moyo, share. Kama una somo la kushare, video ya kushare, share. Mengine tunaacha. Makundi mengine yana neema ya kufanya vitu vingine. Sisi tunatii tulichoelekezwa. Na kuna wale ambao kiukweli wanasumbuliwa kabisa na wachawi na washirikina kwenye nyumba zao. Ndio huwa nawaambiaga watu wa Mungu. Ndicho maana wapendwa, inabidi tuwe na bidii, tuwe na nyumba zetu wenyewe. Kwa sababu wenye nyumba zao wana haki ya kuwa na madhabahu yao kwa kutokana na imani yao. Mwenye nyumba unaopangisha hujua ameipataje hiyo nyumba, ameijenga vipi, anaamini nini, amezindika nini pale.
Sasa wewe umeenda pale umeokoka, changamoto lazima ziwepo iwapo mwenye nyumba imani ni tofauti na wewe. Usishangae. Pambana, kuwa na hekima, Mungu akufungulie njia, uwe na nini sehemu yako mwenyewe, ila usilaumu, usikwaze mtu, yani usiwe na, usinungunike. Kunungunika ni dhambi. Wanaisraeli wale wa mwanzo walikosa kuingia nchi ya ahadi. Usinungunike. Kuwa na maarifa ya kiroho, usimame vizuri, upambane. Ina maana wewe pale ndio utapata mazoezi mazuri ya vita vya kiroho. Kufunga kwa bidii, kuomba kwa bidii, neno. Unajua neno la Mungu hili likisomwa kwa sauti linasafisha madhabahu ya nyumba, yanasafisha mazingira. Mfalme, ushauri wangu mimi ni huu. Ukiwa unaishi kwenye nyumba za hivi, mfalme wa dunia itambua kwamba anajua muda wake umeshakwisha. Muda wake umekaribia kuisha. Sasa simama imara. Simama, pambana. Wacha Bwana Yesu akukute. Hujapata neema, labda Bwana Yesu anakuja siku chache zijazo, masaa machache yajayo, anakukuta uko pale, hujapata neema ya kuwa na kwako. Umekaaje pale na wachawi wako, mambo live, kelele kwenye bati, paka wanalia kama watoto, sijui nini, vitu mbalimbali. Simama kwenye imani. Kumbuka lile andiko la kukariri kwenye somo hili, Ufunuo wa Yohana 21:8. Hutaki kuhusika na dhambi zozote zile. Angalau kuto unapambana. Yaani wewe unatubu, Bwana nimestuka hapa, nimeogopeshwa na hiki cha leo. Nisaidie hofu yangu. Niondoe, ninakataa hofu, ninakemea hofu. Naomba unirehemu Bwana Yesu. Sipaswi kuwa na hofu kwa sababu andiko lako linasema. Kuna maandiko nitakuja kushirikisha. Haleluya. Cha muhimu tambua, kila tulipo, kila mwanadamu alipo, wachawi na watu wanaofanya maovu wapo. Ndicho maana mimi Roho wa Mungu alikuwa ananielewesha. Sema na wale wanaosikiliza mafundisho yenu haya. Wenye nguvu za giza, kuna vitu wanafanya kwenye mazingira yetu kila siku, siku na mchana, tena wakiwa wamefunga kavu kwa serious kabisa. Wanainua mapepo yanainuka. Na tunaelewa inawezekana kabisa watu wengine tunaokatizana nao barabarani, madukani humo, wanaoendesha magari huko ni mapepo au nusu mtu nusu pepo. Mtu karuhusu nafsi yake, roho yake itumike ingilio kwa jinsi hiyo, kwa kujua au kwa kutokujua. Sasa watu wa Mungu, vile ambavyo tunazembea kuomba, tunazembea kufunga, au tunaomba na kufunga, hatuko sawa. Mtu anaomba, anafunga, ana makwazo, anadharau, anahukumu wengine, ana hofu, hasomi neno, hajai neno, hasikilizi, amedharau mwingine. Anaambiwa usipojazwa na Roho Mtakatifu wewe sio wa kwake, una hatari ya kuikosa mbingu. Kadharau hilo somo mtu anajua mimi nimeokoka, naenda kanisani, nafunika kichwa, navaa nguo ndefu, imetosha. Hana pressure, hana focus ya nijazwe Roho Mtakatifu. Nifanyeje nijazwe Roho Mtakatifu? Katika maombi yake mara ngapi anaomba ajazwe na Roho Mtakatifu? Roho wa Mungu anajua. Kwa maana mtu huyo katika ulimwengu huu wa siku za mwisho, Roho Mtakatifu atamuelekeza vipi huyu mtu? Omba hivi, fanya hivi, kemea hivi. Sasa hivi nena kwa lugha. Kwa sababu kunena kwa lugha ni thamani. Yaani lugha sio ya feki, sio ya kipepo, sio ya kuiga. Lugha uliyoangushiwa na Roho Mtakatifu ni ya thamani kuliko maelezo. Inavuruga na inaombea vitu ulimwengu wa giza vizuri sana. Haleluya. Neno la Mungu limeshatuambia siku hizi za mwisho uovu utaongezeka. Tunachotakiwa tujizatiti kwa bidii, tuvae silaha za Bwana vizuri, tutunze utakatifu ndani na nje. Ina maana tulinde mawazo yetu, maneno, matendo, tutunze utakatifu ndani na nje. Mimi huwa nakumbushwa hili neno kila siku na kushuhudia wewe Bwana alivyonisaidia kudeal na hiyo. Yaani hofu, nimekutana na hofu sana. Baada ya kutoka ile kambi ya maombi, ndio sina nimerudi bado mbichi mbichi, sijui neno wala sijui chochote, na ilikuwa miaka mingi. Yaani haya mambo ya kiroho siku hizi ambayo Mungu ametusaidia mitandaoni tunakutana nayo, au watumishi wa Mungu tunakutana nao, mtandao umesaidia. Unajua kwenye mtandao unaweza ukapata vitu vya uovu au vitu vyema sana. Imesaidia, tumepata masomo mengi, tunaenda tunachimba zaidi wenyewe kwenye neno la Mungu. Nilipata changamoto, nimerudi, nimetoka Tanzania, nimerudi niko nchi ya Marekani. Saa ya kuomba, Unasikia kabisa unainuliwa. Yaani unasikia unainuliwa. Yaani kuna kitu nilikuwa ninaombea tena, nilikuwa ninaombea watu wa karibu sana nakemea. Unaona umeinuliwa kabisa, unaona kama unaona kama nafsi yako imepaa, unainuliwa. Ardhi ile pale chini. Nilifanya nini? Bado nina ile nilichokuwa najua. Nilichowaambia, niliwaambia hivi. Tena hapo nilikuwa ninakaa peke yangu kwa sababu dada ambaye tulikuwa tunashare naye hiyo nyumba alikuwa ameenda kazini na kazi yake kwa siku 3-4. Na paswa nilale hapo peke yangu. Ha? Nikasema sikilizeni. Hamtanitisha, sitaogopa. Bwana Yesu aliyefufuka siku ya tatu alishawashinda miaka 2000 iliyopita. Hawa ninaowaombea, haya ninayoyaombea, nitaendelea kuvunja, nitaendelea kukemea, nitaendelea kuomba na nitakuwa ni mshindi. Hamtaweza kunifanya chochote. Hebu nieleze. Bwana Yesu alinipa neema ya namna hii. Sikuwa na andiko hata moja kichwani. Mbona waliniacha? Tena nilivyomaliza kuomba hivyo nikasema na mimi sasa hivi ni mtoto wa Bwana Yesu. Nimefunikwa na damu ya Yesu. Ninatakiwa nilale. Kesho nina majukumu, ninaenda asubuhi. Sasa mkitaka mnilinde usiku nimelala, kazi kwenu. Kiukweli nililala, niligeuka ukutani, nilifunika shuka na nililala. Kwa sababu nikasema hivi, Bwana Yesu ninayemwamini akiruhusu hao watu haya mapepo yanizuru basi, lakini mimi namwamini yeye. Nakwambia nililala, hawakurudia siku nyingine. Shambulizi kama hilo halikurudia. Yalikuja mengine. Ninampa mtu neno jinsi ya kusimama katika imani. Shetani ni kama mnyama, mbwa. Sisimlinganishi na mbwa, ila anasema ana senses, ana jinsi ya kuhisia na kuona kama mnyama mbwa. Mbwa akikuona una hofu, atakukimbiza, atakushambulia. Akiona hauna hofu, wengi mna shuhuda hii, hata kukimbiza. Hivyo hivyo mapepo, wachawi wabaya wakiona una hofu, wewe watakucheza kama mpira. Yaani watakufanyia mazoezi kila usiku. Wataitana, jamani, twende nyumba fulani. So wanajua unaogopa. Haijalishi unaota, unajiita umeokoka, umefunika kichwa, unavaa nguo ndefu, sijui nini, wanajua huyu ana hofu. Watakuletea vitu vya kijinga. Wewe ni kudharau. Unaomba, unakemea, unasema nyumba hii imefunikwa kwa damu ya Yesu. Kila aliyoko humu amefunikwa kwa damu ya Yesu. Unalala, ujiweke mikononi mwa Bwana. Jiweke mikononi mwa Bwana. Hivi unamwamini Yesu kweli au unafanya mchezo? Kingine cha kujisaidia katika kujizatiti. Soma neno, sio kama hadithi, soma neno, kariri andiko angalau moja kila siku au zaidi kama una neema. Hakikisha unatii maandiko. Hakikisha unajitunza, unajilinda. Mawazo nimesema, maneno, matendo. Mawazo, unawaza nini? Unawazia watu mabaya, una focus na mabaya wanaokutendea watu, unawaza na makwazo, unawaza mawazo ya imani. Maneno, unaongea nini? Unaongea kujenga? Matendo. Hii ni litmus test najipitisha kila siku. Kila mara. Ndicho maana tumesemaje? Weka alamu kwenye simu kila masaa 3. Ina maana unakumbuka, ni rahisi kukumbuka masaa 3 yaliyopita nilifanya nini, sijafanya nini. Tubu, tubu, omba, ombea watu wa Mungu. Omba tena, subiri tena masaa mengine 3. Wengi hicho wanadharau. Wengi watimizi. Alafu anashangaa haishi kushambuliwa, haishi kuchezewa na wachawi. Ti neno. Mimi sisemi kwa ukali, ninasema ni mtu nimwamshe aamke. Kwa sababu sio tu hapa duniani kuna hatari ya kuikosa mbingu ukiwa katika hali hiyo. Tuendelee. Tumesema tukariri ili andiko Ufunuo wa Yohana 21:8. Haleluya. Usiwape mpendo wachawi muda mwingi wa akili yako, wa muda wako kuliko Bwana Yesu. Malaika wako akipima, mawazo yetu yanajulikana na Bwana. Bwana akipima, Bwana Yesu akipima, anaona huyu katika masaa 24 muda gani amenipa mimi na neno langu na mambo ya kwangu, kushare neno la Mungu, kushuhudia watu neno, kufundisha watu wa nyumba yake neno la Mungu, kujifunza neno la Mungu, kuniomba mimi nimjaze Roho Mtakatifu. Muda gani katumia? Kwa sababu hamna sababu una kazi nyingi huwezi kutafakari neno. Hamna sababu una kazi nyingi huwezi kuwa katika hali ya maombi.
Tuna mambo mengi ya kuombea kwenye maisha yetu. Kuna watu listi ndefu sana za kuwaombea. Mpendwa, kataa kushindwa na waovu. Kataa kushindwa na yule adui shetani na watu ambao waliokubali kumtumikia. Eti wakushindwa, yani wao tayari wanaelekea kwenye moto wa milele. Yani kweli ukukubali ukachomwe nao pembeni nao kwa kuendekeza hofu, kwa kutokutii maneno ya Mungu, kwa kudharau mambo ambayo unaambiwa maneno. Kuna wengine anaambiwa, anashauriwa, lakini kutekeleza anakuwa anasahau, anazembea. Ndio maana tunasema, lakini pia tunaomba, alafu tunarudi tena tunasema, tunakumbusha. Somo hili limwamshe mtu fulani, watu fulani. Kuna watu kadhaa, hili neno ni kwa ajili yao. Mimi ni mmojawapo. Mara nyingi sana yanakuja matokeo kwenye maisha, unastuka hivi, hichi kitu nitaweza kweli? Hichi kitu kitafanikiwa kweli? Lakini kwa sababu nilishapigwa msasa, Roho Mtakatifu mimi yuko karibu, najiweka karibu naye sana. Ananiambia, shikilia imani, kiri imani, kiri positive, kiri chanya, kiri ushindi, tafuta andiko la kusimamia, ombea hilo swala, hacha kuwa na wasiwasi, natii, nasonga mbele. Mtu ambaye anawapa waovu, kama ni wachawi, kama ni wabaya, muda mwingi wa akili yake na nafasi yake, Roho wa Mungu alikuwa ananiambia, hebu waambie, anawafanya kuwa miungu kwake. Miungu? Kutoka 20:3 imesema usiwe na miungu mingine ila mimi. Miungu maana yake nini? Unawapa umuhimu, unawapa heshima, yani unachokipa muda wako ndio Mungu wako. Unachokipa muda wako mwingi na attention yako mwingi ndicho unachokiabudu. Ibada ya sanamu inaweza ikawa kitu, mtu, mahali, tabia, mamlaka. Wengine kazi zao ni miungu yao. Wengine mume mke ni miungu yao. Mwingine hata watoto wanaweza kuwa ni miungu. Huku Marekani tuna mifano mizuri sana. Mtoto anatawala nyumba. Mtoto anachotaka watu wanakimbia. Akikurupuka sijui nini, manake huku bahati mbaya sana wengi wanaendekeza sheria inayosema mtoto achapwi, mtoto akemewi. Mtoto yule anavuruga ratiba ya nyumba. Sasa mtoto hajawa Mungu. Kama huyu mtu anafuata neno la Mungu, neno la Mungu linasema usimnyime mtoto kiboko, muongoze mtoto katika njia ya Bwana. Sasa mtoto inakuwaje anatawala nyumba, anatawala, hajisikii, hataki saizi, sijui nini, mtoto anataka kula hiki, nipelekeni sijui nikale McDonald, sijui nini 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 nini, hataki. Miungu mingine inaweza ikawa mtu, kitu, hali. Mwingine shida zao ndio miungu yao. Hajaacha imani, yani yeye anaona mimi hapa napitia, mume ananifanyia hivi, au kazini wananikwaza hiki, au uchumi labda unasumbua, sijui madeni huku kuna watu na madeni makubwa sana, mengi makubwa yamemwelemea. Yaani tatizo, naongea kwa vizuri, ninaongea kwa unyenyekevu, mpendwa, unisamehe kama ninakukwaza. Ninaomba matatizo ya maisha yasikupe attention kubwa. Yaani ukipata tatizo, wewe unatakiwa tu kuangalia mkakati. Either nenda mbele za Mungu au tafuta mshauri wako. Mkakati. Tatizo hili limetokea, hili linanitatiza. Mkakati na deal nazo vipi? Unakuta wengi ukija nakwambia hapa tunaomba hivi, hapa ombea hiki, hapa funga hiki, ingia mapambano. Kuna mapambano ya kiroho, huku na mapambano ya kimwili. Kama ni uchumi, unajua kabisa huwezi kukaa unaomba tu bila kupambana. Unatakiwa utoke ndani ya nyumba kwa imani, ukatafute riziki. Huku una nini? Unaomba. Huku unafanya nini? Unalinda roho yako, nafsi yako, maneno yako, matendo yako. Shetani asipate haki ya kukuzuia kwa kile unachojaribu kupambana. Na katika hali hiyo, ikitokea umekutana na mauti katika mishemishe zako za siku, shughuli zako za siku, samahani nisitumie neno la kihuni, katika shughuli zako za siku uko nini? Unakutwa umepambana kujiweka katika hali nzuri na Bwana. Vinginevyo kuna chansi nyingi sana za kumbuka, shetani yuko busy. Walokole, watu waliokoka ana mikakati yao special kwa ajili yao ya aina moja na nyingine. Usikubali kushindwa na shetani. Usikubali kushindwa na mfalme wa anga hili. Kumbuka, mtu ambaye kama mtu amekaa vizuri, Katika safari yake na Bwana Yesu, hata toa muda wake mwingi na mambo ya wachawi na washirikina, sijui mambo ya uoga, sijui mambo ya nini. Wakikusumbua usiku, amka, omba, kiri maandiko. Andiko ni silaha. Andiko inampa Bwana Yesu amesema neno haliwezi kurudi kwake asilitimize. Ina maana ukitumia andiko, malaika wanatumwa. Kama Bwana Yesu akiamua kutumia anaweza akatumia malaika, anaweza akatumia njia yote inayomfaa. Moto, anaweza akawapiga upofu, anaweza akaparalyze. Wewe kazi yako ni kuomba vile ambavyo umepewa neema. Alafu amini ulinzi wa Bwana Yesu. Ukimaliza, lala kwa amani. Hakuna kitu kinamchomwaibisha shetani kama mtu anayeenenda kwa imani. Lakini akikuona unabaki macho, unakodoa macho, unaogopa, unashindwa kutoka kwenda kwenye shughuli zako. Unashindwa kufanya maamuzi kama ni kazini au kwenye biashara au kwenye miradi. Atakuchezea. Atakuchezea. Nisiposema nitakuwa namkosea Mungu. Atakuendesha. Shetani ni muovu. Tuliona wakati wa corona. Watu tulipitia somo la hofu, somo la kumwamini Mungu. Tulipitia. Na tulipitia somo la kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa sababu kuna wengine, Mungu anajua, kuna wengine corona iliwapitia. Wameokoka ndani ya makanisa, wachungaji, waamini, corona iliwapata. Sisi ni neema gani? Ni neema, ni rehema. Ni rehema. Wengine Bwana Yesu aliruhusu tukaugua corona, afu akatuvusha tukatoka. Mimi namshukuru kwa hilo. Kwa sababu gani? Mtu akinipigia simu anaumwa corona, najua ninaomba vipi. Na corona ni ugonjwa wa halisia. Wapo wale ambao wanasema inakupata tu ukiwa huna imani. Mpendwa, chunga sana kauli yako unachoongea. Ndio ni roho, ndio ni ugonjwa. Ni both. Ni both. Chunga unachoongea, usiongee usichokielewa. Waebrania 10:38-39 inasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. 39 inasema, lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Kumbe tukisitasita tuna hatari ya kupotea. Neno linatuambia hapa. Ndio maana tunatakiwa tulijue neno. Ndio hiyo itakupa nguvu ya kupambana na hofu, kuikataa hofu, kusema liwalo na liwe, niko mikononi mwa Bwana. Liwalo na liwe, Bwana Yesu ana uwezo. Duniani hapa tutapitia majaribu. Kama Bwana ikimpendeza nipitie jaribu hili, nitapitia. Wanasemaga hivi, shika hili neno. Kuna watu ambao kuna hofu fulani katika maisha yenu na katika watu waliowazunguka, shetani anaitumia vibaya sana. Wanasema kitu unachokiogopa ndicho ambacho una hatari ya kikaja kukupata. Si umekiamini? Umekiamini sana kwamba kitatokea, ndicho kuna hatari ya kukupata. Nitatoa ushuhuda mfupi. Na mwanangu mmoja alikuwa anapitia kipindi kigumu sana katika maisha yake. Kipindi yani anapitia kitu ambacho kabisa cha kuhatarisha maisha yake. Na kilikuwa kitu cha kiroho, kimemkamata ufahamu. Nakwambia nilivyo deal na hiyo. Mtoto wako wa kuzaa anakuambia mimi napitia hivi na hivi na ninasikia yani maisha duniani, anakuambia, anakiri mauti yeye mwenyewe. Unafanya nini? Na hajaokoka. Haamini neno la Mungu. Unafanya nini? Niliomba, nilivyomaliza nilishauri, niliomba, nikamwamini Mungu na nikasema, shetani, kama utatumia huyu mtoto niache kumtumikia Bwana, tafuta njia nyingine. Huyu mtoto sikujipa mimi mwenyewe, ametoka kwa Bwana. Anayemlinda huyu mtoto mpaka leo ni yeye Bwana Yesu. Mimi nitasonga mbele na kile Bwana alichoniitia. Nilimaliza na kuhakikishia mpendwa, huyo kijana yuko katika hali nzuri kuliko alivyoanzia. Na hiyo episode hizo zilikoma kabisa, niliziacha. Namwambia mtu ambaye unaona shetani anatumia wale watu wako wa karibu kukutisha. Unachokiogopa, kumbuka, unachokiogopa ndicho unachokiamini. Bora hofu yako iwe ni kwa Bwana Yesu na neno lake kuliko kuogopa wanaokufanyia mabaya.
Sasa hofu wewe utaamua ufanyeje. Nitakupa ushuhuda. Na mwanangu mmoja wa kiroho, nampenda sana. Mtoto wake alizimia, alizirai. Huyu mwanangu huyu wa kiroho, huyu ni mwanangu wa kulea na wa kiroho. Alinifundisha somo la imani. Mtoto amezirai, akaambiwa ametoka, akatoka kwenye kazi zake, akaenda kuchukua mtoto. Mtoto amezirai. Alichukua mtoto akapeleka kwanza kanisani. Na nakwambia sio kwamba kanisa ni hapo na hapo, ni masaa. Yeye ndio imani yake alivyosimama nayo. Mtoto sijui ni degedege au sijui nini ilimpata, alikuwa amepoteza fahamu kabisa. Alienda kanisani, akasubiri mchungaji aje kuomba, akaombewa mtoto, akaenda naye hospitali. Alikaa na mtoto pembeni ya kitanda cha mtoto siku 3. Mtoto amepoteza fahamu. Hawajui ugonjwa, hawajui suluhisho, hawajui nini. Siku 3 mtoto alitoka pale mzima. Mpaka leo mtoto anacheza vizuri sana. Na kwa taarifa yako, huyo mwanangu wa kiroho leo alikomaa kiroho. Leo mpelekee vita yoyote ile. Na namuombea ulinzi wa hali ya juu. Leo hii anaitwa akaombee watu wengine. Nakupa shuhuda ya kukujenga kwamba Mungu, Bwana Yesu anapotukuta tunatoka hatua moja tunaenda hatua nyingine. Hakuna aliye mahiri katika hii safari ya kwenda mbinguni. Hakuna anaweza akasema mimi ninajua yote. Mimi naongea na wewe bado nina mengi natakiwa nijifunze mbele za Mungu. Ila mama mwenzangu ambao mnatusikiliza, tunawalea kiroho, shika haya maneno ya kusaidia uvuke. Hii ni safari ya kupambania mbingu. Hata siku moja usitegemee itakuwa haina changamoto. Hata siku moja usitegemee wanaomwabudu adui shetani hawatafanya wanaoweza kufanya. Wewe cha maana, kamata Yesu vizuri, shiba neno vizuri, simama kwa imani vizuri, na utashinda. Hata uone changamoto za aina gani. Hii ndio maana tunatakiwa tukae katika hali ya toba kila wakati. Sio kwamba tunatenda dhambi kwa makusudi, bali tunajinyenyekeza chini ya mkono wa Bwana atusaidie. Wakati mwingine unakosea bila kutegemea. Wewe saa nyingine hata hujui umemkosea mtu, na yeye umemkosa, neno la Mungu umekosea. Yule uliyemkosea hata hajui, akwambia wewe umenikosea hapa. Mpendwa, safari ya mbinguni usijiaminishe. Usijiaminishe, tutahukumiwa kwa kupitumia maandiko. Afadhali hofu ya Mungu ijae ndani yako. Hofu ya Mungu ndio chanzo cha maarifa. Tumeambiwa kwenye neno la Mungu. Tumeambiwa katika Marko 13:13, nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Watu tumeambiwa gani? Wote. Ni wengi hao, ni wengi sana. Lakini mwenye kusaburi hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tuwe wavumilivu. Tuwe tunajua kuvumilia vizuri. Unavumilia ukiwa na neema ya Bwana. Sio unavumilia unalalamika. Oh, mimi hiki. Oh, kuna watu mimi huwa na deal nao katika mambo yangu ya kazi za kila siku. Roho wa Mungu ananiambia, wewe nilishakwambia uko una deal na watu ambao hawana roho wa Mungu. Sasa unalalamika nini? Huwa natubu, Bwana unisamee, unirehemu. Ninasahau. Saa nyingine mtu anakufanyia kitu cha ajabu, unashangaa. Kwa nini kanifanyia hichi kitu? Naambiwa hawana roho wa Mungu, unategemea nini? Mara kwa mara, mara nyingi namuomba Bwana Yesu. Yule anayenikwaza amrehemu. Na hapo hapo mimi mwenyewe ninajiombea rehema. Kwa sababu gani? Inawezekana nimeacha mlango wazi kusababisha lile jaribu. Siwezi kujua. Inawezekana sikukaa vizuri, sikuomba vizuri. Inawezekana kuna kitu kimemshawishi yule aniletea kwazo lile. Aya, huwa naomba Bwana Yesu awaoneshe makosa yao wabaya, awape neema na nafasi ya kutubu, watengeneze njia na Bwana Yesu, waokoke wasije wakaingia jehanamu. Nimekumbushwa leo wakati ninatayarisha hili somo. Somo hili litakuwa ni refu, lakini Bwana Yesu atupa neema. Audio yake tutaishare. Kuna dada mmoja alikuwa anakuja usoni mwangu sana. Wakati tumeenda safari ya huduma Tanzania, huyu dada alikuwa mhudumu sehemu fulani ambayo tulikuwa tumefikia. Ile hoteli Kwanza wale wasichana wote wanadhani sheria ya kazi inabidi wavae nguo fupi sana. Yule dada alikuwa amezidi watu wengine. Na katika wale wadada, mimi huwa sijali mtu asiponiheshimu, kwa sababu haya ni mapito ya duniani. Mwenye neema ataniona sawa, asiyeniona vizuri naelewa kuna roho mbalimbali zinaongoza watu. Kwa hiyo katika wale wasichana, yeye alikuwa anaonesha dharau. Yani alikuwa, yani unamuona tu ni dharau, mpaka kuna matendo fulani alifanya ambayo sio mazuri, yani sio ya heshima pale. Kwa sababu mnaishi pale, yani mnakaa pale kwa muda, ni hoteli, kuna saa ya chakula, vitu vya hivi, kuna mambo tulipita muda mfupi pale. Sasa kwa sababu leo nilikuwa natoa somo, Roho wa Mungu ananiambia nimuombee. Na nitaendelea kumwombea yule dada. Sijui anapitia mapito gani. Namuombea sana. Nimemuombea toba, nimemuombea wokovu, uso wake umekuja mno na uso wake bado nauona. Nitaendelea kumuombea. Bwana Yesu amkumbuke. Tunaambiwa tuwaombee wanaotutendea yasiyofaa. Tuwaombee, Bwana Yesu awape njia, waokoke, wasije kuingia jehanamu. Na kweli nisipoombea nitadaiwa nafsi yake, kwa nini sikuomba? Tuendelee na somo. Halafu nikishaomba hivyo, nikamwombea toba na mimi nikatubu, sasa ndipo naanza kutengua na kukanusha mabaya yote yanayopita kupitia kwao. Na Roho wa Mungu, ndio maana tunatakiwa tujazwe na Roho Mtakatifu, tuongozwe na Roho Mtakatifu. Kama unahitaji masomo ya kuongozwa na Roho Mtakatifu, ya kujifunza kuhusu Roho Mtakatifu, tutakutumia. Ila omba. Tumesema ombeni nanyi, tumeambiwa katika neno la Mungu, ombeni nanyi mtapewa. Omba, kuwa katika hali ya kuabudu na kusifu, kumheshimu neno Bwana Yesu, kusoma neno, kukariri neno, kukiri neno. Sema na Yesu katika mawazo yako. Sema naye. Msihi. Nakwambia ni mwaminifu, atakujaza. Nilimwambia mpendwa mmoja, alikuwa anasema mimi sielewi kwa nini ninamwomba Roho wa Mungu anijaze, kwa nini asijazwi? Nikasema mpendwa, endelea kufuatilia mafundisho, endelea kumuomba Bwana, angalau akija sekunde hii akukute uko katika ile hali ya kumsihi akujaze Roho wake. Tutaingia mbinguni kwa kutii neno na pia tutaingia mbinguni kwa neema. Ni afadhali Bwana akukute unatafuta kweli kwa bidii. Tumeambiwa tukimtafuta kwa bidii tutampata. Mimi binafsi katika maombi ya kuombea mtu ambaye unajua amekutendea mabaya, nilionywa kabisa, sipaswi kurudisha mabaya. Sipaswi kumwombea mabaya hata kama amefanya nini. Nachofuata ni huo mwongozo hapo niliosema. Nikikumbuka jinsi ambavyo ninahitaji kuingia mbinguni kuliko kitu chochote, huwa natii, nanyenyekea. Afadhali niwe mjinga. Afadhali ninyenyekee niwe mjinga. Tena huwa natubu hata kwa mtu mwingine hajanikosea, huwa natubu. Unakuta Mungu Bwana Yesu kwa neema yake anatengeneza amani. Sasa kuna wengine ni mchawi kabisa. Sasa yeye ameamua kuwa upande huo mwingine. Muombee toba katika maombi yako ukiomba, muombee toba, tubu kama ulifungua mlango, alafu kanusha yale mabaya yake. Muombee kweli kweli aokoke. Kuna shuhuda wangapi wachawi walikuja wakaokoka? Ni kwa sababu ya maombi ya watakatifu. Kuna watakatifu fulani waliomba vya kutosha, wakamgusa Bwana, Bwana akatengeneza njia, wale wakaokoka. Tizama yule aliyeomba anapata thawabu. Anapata thawabu mbele za Mungu. Mpendwa, hupati thawabu kwa kumwombea mchawi afe. Hupati thawabu kwa kumwombea mchawi awe kilema. Kweli kabisa. Hupati thawabu kwa sababu uko kinyume na neno la Mungu. Neno la Mungu limesemaje? Warumi 12:14, wabarikini wanaowaudhi, barikini wala msilaani. Tayari hapo hilo andiko linamhukumu mtu siku ya mwisho. Tena huenda nini? Soma Luka 6:27 mpaka 36. Soma kwa muda wako. Utaelewa jinsi gani tumeelekezwa jinsi ya kuenenda na wanaotutendea mabaya. Neno hili la leo nitamalizia, sio la kumlaumu mtu, sio la kumkatisha mtu tamaa, lakini ni la kumtia mtu moyo. Ili kama, haleluya, alielewe aweze kupambana na hii roho ya hofu. Ninaamini kabisa kuna mtu leo ataweza kuendana na hofu sawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu ni mwenye rehema nyingi sana. Kumbuka alikuja duniani ili wanadamu tusipotee, bali tuwe na uzima wa milele.
Amesema katika Petro, waraka wa pili wa Petro 3:9-11, Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyo kudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Tena mstari wa 10 unasema, lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Mstari wa 11 unasema, basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa hivyo, imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwendo mtakatifu na utauwa. Hapo tumeelezwa yote tunayopaswa kujua. Tafakari hayo maandiko. Wapendwa, Bwana Yesu yu karibu kurudi muda wowote. Aidha, hakuna ajuaye muda wake ambao utafika sekunde ipi ambapo ataambiwa anaitwa kwenye mauti au nyakuo unafika. Sasa tukae muda wote katika hali ya kutengeneza na Bwana. Tutakwenda kuomba tukitubu katika eneo hili la hofu, na tuombe Bwana atujaze imani na neno la Mungu, tukawe washindi katika Bwana Yesu. Tuombe. Mfalme, tunasema asante, wewe ni mwaminifu kuliko uaminifu tunaweza kuelewa wanadamu. Asante kwa somo hili la leo kuhusiana na hofu, kwa maana hata mimi nimekumbushwa mengi, nimefundishwa mengi. Mtakatifu, tunaomba toba, utusamehe Mfalme. Tusamehe kwa maeneo na nyakati ambazo tumekuwa na hofu. Tangia tumezaliwa tukaruhusu hofu ikatawala zaidi ya neno lako, zaidi ya imani na wewe. Turehemu e Bwana, tusaidie na utusamehe pale ambapo tumeona waliotuzunguka, watoto tunaowalea, watu tunaowaelekeza na kuwaonya, wanahukumiwa na hofu, wanasumbuliwa na hofu, wanateswa na hofu, na tusiwaambie sawa sawa na mapenzi yako. Bwana, tufundishe neno lako sawa sawa. Tujaze Roho wako Mtakatifu wale ambao hawajazwa na Roho Mtakatifu. Tusaidie nafsi zetu, roho ziongozwe na Roho Mtakatifu Bwana. Tujue jinsi ya kuenenda katika imani, sio katika hofu. Kwa maana neno lako limeweka wazi kwamba wenye hofu na wasioamini hawatauona ufalme wa mbinguni. Bwana, tunaomba neno hili likawafikia wanaohitaji, likawatengeneze katika maisha yao, likawasaidie Bwana, wakajizatiti, wakastahili. Huyu anayesikiliza muoneshe maeneo mengine yote ambayo atamzuia asiingie mbinguni, ili Bwana siku ile ikifika akastahili kuingia malangoni. Nasema asante, umekuwa nasi kwenye somo hili, umeturehemu, umetusaidia. Jina lako liendelee kuheshimiwa, jina lako liendelee kuinuliwa. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amina. Amina.